Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, karibu sana mara nyingine katika kipindi chetu hiki ambacho hukujia muda na wakati kama huu. Na leo basi kipindi hiki kimepiga jaramba mpaka mkoa wa Shinyanga katika halmashauri ya wilaya ya Kahama, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa katika wilaya hii ya Kahama imekwisha tekeleza mradi wa nyumba za makazi eneo la Bukundamoyo, na sasa NHC inawafikia wajasiriamali na wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika eneo maarufu sana katika wilaya hii ya Kahama, eneo la Bukundamoyo, ambapo yanajengwa maduka mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali na hata watu wengine wanaotamani kufanya shughuli zao kupitia maduka yanayojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Ungana nami basi ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu wa maduka haya mahali hapa. Niliposimama ni sehemu ya ujenzi wa majengo hayo mengi tu ya biashara. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki kutoka mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Karibu sana, uwe nasi.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Naam, mtazamaji, anayesimamia na kutekeleza ujenzi wa maduka haya katika eneo hili la Bukandamoyo hapa Kahama si mwingine, anaitwa Mhandisi Tokimu na Mujogo, ambaye atatueleza mengi kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu. Tokimu, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwa karibuni sana hapa Bukondamoyo.
Asante sana, tumekwisha fika na hasa tunataka kufahamu kuhusiana na utekelezaji wa ujenzi wa maduka haya katika eneo hili. Kwa nini Shirika la Nyumba la Taifa limeangalia sehemu mbalimbali katika manispaa hii ya Kahama, lakini likajikita hapa kuweza kuweka maduka mengi ambayo tunayashuhudia?
Kwanza kabisa eneo hili, kumbuke shirika la nyumba lilikuwa na land bank ya kutosha, lakini pia eneo hili ni potential kwa kufanya biashara kwa sababu ni eneo ambako kuna stendi na pia ni karibu na eneo la viwanda. Kwa hiyo eneo hili linakusanya watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufanyaji wa biashara ni eneo ambalo kuna uwezekano mkubwa wa kufanya biashara na shirika likatengeneza faida ya kutosha. Ndiyo maana likafikia uamuzi wa kuwekeza katika eneo hili.
Aha, lakini tunapofahamu, tunapotambua mahali kunakuwa na stendi, tayari kunakuwa na maduka mengine mengi tu ambayo yanakuwa tayari yamekwisha jengwa ama yanajengwa, watu wanachangamkia fursa mbalimbali. Kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa limejipanga vipi kuhakikisha kwamba yale ambayo yapo tayari mahali hapa, lakini yanayokuja kujengwa na Shirika la Nyumba la Taifa ama ambayo mnaendelea kuyatekeleza mahali hapa yanakuwa na standard nzuri zaidi, hata kuwavutia wale mliowalenga waweze kuchangamkia fursa?
Kwanza kabisa maduka yanayojengwa na shirika la nyumba katika eneo hili yana eneo kwa maana ya square mita za kutosha, na pia yako ya aina mbalimbali ili iweze kuweza kukidhi haja ya aina tofauti tofauti ya kufanya biashara. Kuna maduka makubwa na kuna maduka ya saizi kidogo. Na pia eneo hili ambalo maduka yanajengwa kuna eneo la kutosha ambalo mfanya biashara anaweza kafanya biashara yake bila kujibana. Kwa hiyo tofauti ambayo kule uraiani unaweza kukuta maduka yanayojengwa au maeneo ya biashara yanayojengwa unaweza kukuta yana maeneo madogo, lakini shirika la nyumba linajenga katika mpangilio mzuri wa kisasa ambao mfanya biashara anaweza kufanya biashara zake kwa uhuru kabisa na kwa namna ambavyo anaweza kupanga vitu vyake vikaonekana vizuri kabisa.
Tueleze mpaka sasa utekelezaji wa mradi huu umefikia hatua gani tangu kuanza mpaka sasa tunapozungumza pamoja nawe?
Hadi sasa hivi tumefikia, kama unavyoona sasa hivi hapa tumefikia hatua ya umaliziaji, maana ya plasta kwa asilimia ni kati ya asilimia 60 mpaka 65. Kwa hiyo kuna muda mchache tu kwamba tuna mobilize vifaa vya umaliziaji ikiwa ni mabati, mbao na milango. Vikisha kufikia, maana yake tuna uwezo wa kumaliza mradi huu Mwishoni wa Oktoba na watu wakaanza kuingia kufanya biashara zao kuanzia mwezi wa 11.
Mbali ya maduka ambayo mnayajenga katika eneo hili, kuna huduma gani zingine muhimu ambazo zitakuwepo katika mradi huu?
Hapa kuna, kama nilivyotangulia kusema, kuna maduka ya aina mbalimbali na pia kuna huduma zingine. Hapa katika eneo hili tunajenga eneo la mgahawa, tunajenga eneo la car wash, maana eneo la kuoshea magari, na pia tunajenga eneo la mini supermarket. Kwa hiyo kwa wafanya biashara watakuwa wanafanya biashara zao eneo hili, na watu wanapokuja kufuata biashara eneo hili wana uwezo wa kupata huduma zingine kama huduma za kuosha magari, huduma za kurekebishiwa magari yao, na pia wanaweza kupata huduma za chakula kwenye mgahawa huu tunaojenga.
Inaonekana mahali hapa namna ambavyo ujenzi unaendelea utawakutanisha watu wa kada tofauti tofauti. Kutakuwa na shughuli za kuosha magari, supermarket, wauzaji wa vipodozi na vitu vinginevyo. Mmejipanga vipi katika ujenzi kuhakikisha hawa watu hawatakwenda kuingiliana kwa namna moja ama nyingine, ili mmoja kuweza kumletea shida mwenzake?
Kwa mradi huu ulivyopangiliwa ni vigumu sana kuingiliana, kwa sababu kama unavyoangalia kwa hapa majengo yalivyojipanga, eneo la kuoshea magari car wash na face main road kule, lakini eneo hili la mbele ambako ndiko kuna barabara inayoingia kwenda stendi, ambako ndio watu wengi wanaoitumia na kuingia katika eneo hili, hakuna shughuli nyingine tofauti na maduka ya kuuza vitu, maduka ya kawaida, lakini pia ndo mlango wa kuingilia kwenye restaurant. Kwa hiyo eneo la kuoshea magari limejitenga lenyewe kabisa, halitaingiliana na shughuli zingine huku, ili kuweza kuathiri shughuli za wafanyabiashara watakaokuwa wanafanya biashara zao kwenye majengo haya.
Mpaka sasa tueleze sasa utekelezaji wa mradi huu, hatua zipi ambazo mmezifikia?
Kwa sasa kama nilivyotangulia kusema, tuko katika hatua ya umaliziaji, lakini pia tuna mobilize
Unaposema umaliziaji.
ya maana yake ya plaster, tunaelekea kufanya skimming, tunaelekea kuwezeka. Kwa hiyo baada ya kumaliza hatua hizo, tutakuwa tunafanya kazi za external works kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira yawe ni rafiki kwa wale wanaokuja kupanga maeneo haya na waweze kuingilika vizuri.
Shauku kubwa ya wakazi wa manispaa hii ya Kahama ni kuona sasa ukamilishaji wa mradi huu unakamilika kwa wakati ili waweze kuingia na kuweza kufanya shughuli zao. Kupitia kipindi hiki, waeleze sasa kwamba matarajio yenu ninyi ni lini, na wao waweze kujua, kumbe siku fulani tutakuwa tayari tumekwisha ingia mahali hapa.
Kwa hapa tulipo, kwa strategic zetu, kwa mipango tulionao, ni kufikia mwezi wa 11 tuwe tumeshakamilisha maduka haya, ikiwezekana kabisa mwezi wa 11 mwishoni, ambao wameshaonyesha nia na ambao wameshakamilisha hatua za upangaji waweze kuanza kufanya biashara katika maeneo yao waliyopanga.
Anaitwa Mhandisi Tokimu na Mujogo, ndiye ambaye anasimamia utekelezaji wa mradi wa maduka hapa katika eneo la Bukundamoyo katika manispaa ya Kahama mkoa wa Shinyanga. Lakini Tokimu, kutakuwa na takriban ya maduka mangapi hapa?
Hapa tuna maduka takriban 42 na pia tuna restaurant moja, pia tuna mini supermarket moja na kaoshi moja.
Na tuangalie kwa upande wa maduka, yote yatakuwa yanafanana kwa ukubwa na kwa kila kitu.
Yeah. Maduka kwa ukubwa tuna maduka 15 ambayo yana saizi moja na maduka yapatayo kama 27 yanafanana saizi. Kwa hiyo maduka 15 ni maduka ya mita 5 kwa mita 4 na maduka 27 ni maduka ya mita 4 kwa mita 3.5,
Kwa nini mmekuja na mita hizo?
ili kuweza kuaccommodate aina za watu kulingana na mahitaji yao. Kuna wengine wanahitaji maeneo makubwa, kuna wengine wanahitaji maeneo kidogo ambayo sio makubwa sana. Kwa hiyo ili kuweza kuaccommodate watu wenye capacity tofauti tofauti, ndio maana tukaweka size tofauti.
Aha.
Yeah.
Naam, mtazamaji, Sasa tunaachana na mhandisi Tokimu na Mujogo kwa haya ambayo ametueleza kuhusiana na utekelezaji wa maduka haya katika eneo hili la Bukunda Moyo. Tunazungumza na katibu tawala wa manispaa ya Kahama ambapo tunaelekea ofisini kwake sasa kuweza kumsikiliza na yeye kuhusiana na ujio huu wa maduka haya katika eneo hili. Shirika la Nyumba la Taifa limechangia kwa kiasi gani kuweza kuwasaidia wafanyabiashara na wale wote waliolengwa kupata nafasi mahali hapa? Na mtazamaji, hapa nilipoketi ni ndani ya ofisi ya katibu tawala wa wilaya hii ya Kahama, Mheshimiwa Hamadi Mbega. Tumekuja ofisini kwake tuweze kumsikia mchango ambao anauona uliotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa katika manispaa hii ya Kahama. Utakumbuka kwamba leo kipindi chetu kinaangazia utekelezaji wa mradi wa maduka yapatayo 42 eneo la Bukunda Moyo katika manispaa hii ya Kahama mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Hamadi, kwanza asante kwa muda wako na kutukaribisha ofisini kwako.
Nakushukuru, karibu sana.
Asante sana. Upi mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa unaouona katika manispaa hii ya Kahama, ukizingatia awali ilijenga nyumba za makazi na sasa imekuja na mradi mkubwa wa maduka?
Nakushukuru ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi. Awali ya yote, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili jambo ambalo analifanya ni kubwa sana kwetu sisi kama Wanakahama, na sisi kama jamii ya Wanakahama na Shinyanga kwa ujumla tunanufaika sana na mradi huu wa maduka haya. Lakini pili, tutoe shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba ndugu yetu Ahmad Abdalla kwa jambo hili ambalo analifanya. Sisi kama Kahama, kama mnavyofahamu, Kahama ni kitovu cha biashara, kitovu cha uchumi cha nchi yetu na ndio njia kuu ya usafirishaji kupitia kuelekea nchi za Rwanda na Burundi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina mkusanyiko wa watu wengi, watu wanaingia na kutoka kwa ajili ya biashara mbalimbali. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na fremu hizi za maduka na biashara hii kubwa itazidi kusaidia kuinua uchumi wa wilaya yetu, hasa changamoto za ukuaji ambao unaendelea kwenye maeneo yetu, maeneo ya biashara yanakuwa madogo hasa kwa maeneo ya mjini. Kwa mradi huu ambao shirika nyumba kuja nao ni chachu ya kuchochea uchumi wa maendeleo ya wilaya yetu ya Kahama.
Unadhani maduka haya kwa namna moja ama nyingine, ukiangalia na maduka ambayo yako awali yaliyojengwa na watu wengine tofauti, yatakwenda kubadilisha kwa namna gani taswira ya eneo la Bukunda Moyo, lakini pia manispaa yenu ya Kahama?
Kwa ujumla maduka haya ambayo yanajengwa na shirika la nyumba yatasaidia sana kuwainua wananchi wetu, kwa sababu hata gharama pia za ukodishaji, bei ya serikali, bei elekezi haiwezi kuwa sana bei ambayo wanapata gharama kutoka kwa wananchi mbalimbali. Lakini pia namna ambavyo zimetengenezwa zile frame, ubora, uimara, standard, kukidhi viwango vya kimataifa vinavyotakiwa katika ujenzi na standard za ujenzi zinazotakiwa. Hii itasaidia pia kupata maeneo ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi kwa ajili ya kufanya biashara zao bila usumbufu.
Wito wako ni upi kwa wafanyabiashara, wajasiriamali na wale wote wanaotarajia kuingia katika maduka haya 42 hapa Bukunda Moyo?
Mimi nawaambia tu wafanyabiashara wa Kahama kwa ujumla wachangamkie fursa hiyo ambayo imejitokeza. Ndugu zetu wa National Housing wamejitahidi kufanya ile jambo kwenye eneo letu, kuona eneo hili linahitaji lina tija kwa biashara, kukuza uchumi wa watu wetu. Kwa hiyo ni wakati muhimu wa kuchangamkia fursa hii ili kukuza biashara zao. Yes.
Nikushukuru sana Bwana Mheshimiwa Mbega kwa muda wako, tukutakie kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako.
Nakushukuru sana, karibuni tena, asanteni sana.
Asante. Mtazamaji, ni mheshimiwa huyu anaitwa Mbega ambaye ametukaribisha ofisini kwake hapa tuweze kuzungumza naye mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa hususani katika utekelezaji wa maduka yapatayo 42 yanayojengwa eneo la Bukunda Moyo katika manispaa hii ya Kahama mkoa wa Shinyanga. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tuendelee na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.